Hello, guys. Has my best request to everybody. I'm called Mr. Benjamin Kasongo Kopi from DRC. I'm the journalist inside of this province of Matadi. Here today, we are proud to receive Mr. Our Big Sheikh Ahmadi Bin Ngoy. Hello, guys. As I told you, today we are very proud to see our Big Sheikh Ahmadi Bin Ngoy. Thank you. Welcome, Mr. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Tunafurahi sana kupokea kwetu nini Matadi, sheikh wetu Ahmadi Bin Ngoy. Jameni, kama vile niliwaambia kama leo tuna furaha kumpokea sheikh wetu Ahmadi Bin Ngoy. Sheikh, karibu sana kwetu Matadi. Na hapa tunafikia ni Pont Maréchal, inapatikana kwetu ku Congo Central, province ya Matadi ville. Sasa sheikh, nimejua umeona wewe umetazama Pont Maréchal iko. Sasa sijue unavutiwa na nini par rapport na nini na Pont Maréchal.
Naam, kwanza jambo la kwanza nashukuru pia mapokezi yenu ni mazuri, mko vizuri.
Baye montere avec eh Christophe.
Nimeona ni port ambao tulikuwa tumeisoma kwenye madrasa, lakini ilikuwa bado sijawahi kuiona live.
Mama
Leo nimeona live pia nimefurahi sana.
Kwa sasa nini kabisa par rapport na vile ulifika kwetu Kindu, kwetu nini Matadi, mtu wote anajua kama ulitoka Tanzania na tunakupokea vizuri. Sijue kama ulifurahika na kupokelewa kwetu, kwa sababu tunajua nyewe wa Tanzania na sisi Wakongomani mapokezi iko mbalimbali. Sijue unapokelewa je? Unaweza ambia ndugu wote.
Naam, mapokezi ni mazuri. Kwanza nafurahi katika mandhari, naona watu walikuwa vizuri, japokuwa kulikuwa kuna hizo amsha amsha kama za Kindu, lakini watu walikuja na magari zenu, mapokezi yalikuwa mazuri, nashukuru sana.
Matabisha po.
Na kwa sasa Sheikh, utanisamehe kidogo, shauri gani au neno gani unaweza sema kusudi ipate kuwavutia watu wengine wanaopatikana huko Tanzania, wakati utarudi hata hapa kwenye mtandao watakuona? Shauri gani unaweza waelezea kusudi kupatie nguvu ya kufanya nini siku moja wao pia wafanye nini, beba tuangalie huku kwetu.
Naam, shauri ambao mimi binafsi naweza nikawapatia ni kutembea, kwa sababu najua katika kutembea kuna baadhi ya vitu navifahamu. Kutembea kwao ni masomo, ni darasa tosha. Kutembea sehemu mbalimbali.
Naam, ndugu zangu katika mtandao, nilitaka kuwajulisha leo tuko na Sheikh Ahmadi Bin Ngoy. Sheikh Ahmadi, nilikuwa na ulizo moja. Unajua tangu ulifika hapa kabisa unasaidia watu sana. Unasaidia watu kimaisha, unasaidia watu kikazi, unasaidia watu kimagumu fulani fulani, jukumu kabisa kubwa unatatua. Hata sisi wote huko kwenye Kongo hapa kwa Matadi, kwa Kongo Centrale, tunaona kabisa unafanya vya mingi. Sasa Sheikh, siri lako ni gani? Tulipenda tujue. Hiyo ni maulizo ambaye watu wengi katika Kongo wanajua. Sasa iko nguvu wakuulize kwa Lingala, kwa nini kwa hawajui Swahili.
Naam.
Walipenda kujua siri zako ni gani, Sheikh. Unaweza kuambia wote wapashe kufuata.
Siri kubwa yangu mimi ni kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema mniombe na nitawajibu. Ndio siri kubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu. Na kitu ambacho kinachoua watu wengi wanashindwa kufanikiwa katika dua zao, katika mambo yao, ni kukosa njia tu ya kumwomba Mungu. Kwa sababu kumwomba Mwenyezi Mungu pia kuna njia zake. Hilo tu.
Sasa Sheikh, utanisamehe, niko na ulizo ya mwisho ama swali la mwisho. Wandugu wanakuwa wakipatikana kabisa na wanasisimuka sana kimwili na kupatia kabisa kuraja kusema hivi, banaona mtoto kidogo kama wewe, wakaangalia age yako ngali mdogo, kwa sasa unakuwa unatatua mambo mengi katika maombi, katika nini unafanya na watu wanafanikiwa, inapatia watu wengine courage, baanze kwenda waende kusomea dini, wafanye huko na kule. Shauri gani unaweza tupatia? Kwa maana hata mimi ni Mkristo, lakini tuna namna tuko naona unafanya kazi na tupatia na tamaa. Hivi niko hapa na kuna sikia natamani kuwa hata Muislamu. Sasa tujue siri ni gani vijana kama wewe hivi tufikie na niveau hiyo umefikia.
Naam.
Unaona watu wote wanashangaa, hata mavazi yako tunamwona wengine na watu wote. Niko nashangaa juu kwetu kwake sasa siri ni gani?
Naam, siri kubwa ni kama vile nilivyotangulia.
Okay.
Jambo la kwanza ni kumuomba Mwenyezi Mungu, njia ya kujua njia maalum za kumuomba Mungu na jitihada nayo pia kutumika.
Okay. Yes. Okay.
Na hiyo itakuwa ni.
Haya, nimetambua kama mnasikia Sheikh anasema siri kubwa ni kuomba Mungu na kujifunza kutumia jini. Tutajikata pale.
Biso tozongisongi na biso bakoloka mpasi totema tuna kaka toyaki biso place mosusu toyolisa aya koto nge masa ngaki te poso so na bukambo poso babengi biso te fana bato na ngai
iPhone.
touta na balobi tia iPhone
Sopaso no.
lobi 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 nobitelanga masi na dimba nasepela nini namoni tika
Lobi kasi na obetela. Ah, nga oyo eza rali te.
omasa bo yo idabo yo tambola.
Yo kotambola. Tala. Poso na yo.
Yoka toyebi. Napesi wa mbongo yango beno beto kofutuka makulu Benel aza nde na nini akalika bokanga beto pia bambongo balobi bango na WhatsApp epesi bango batinga balongoli yango na pesi yo kasi bakokende yango wapi?